Na mtazamaji wa ACTV, mimi ni Samuel Thomas na hapa nipo katika wilaya ya Namtumbo. Wilaya ya Namtumbo ndipo lilipo jimbo la Ruvuma Mashariki. Jimbo hili ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Emmanuel. Na alikuwa na uchaguzi ambao ulifanyika kwa amani kabisa na safu nzima ya jimbo hili wamerudi katika nafasi zao, lakini pia akiongezeka mtunza hazina ambaye yeye nafasi yake ilikuwa wazi na ambapo waliweza kumchagua mtunza hazina wa jimbo hili la hapa Ruvuma Mashariki. Niko mahali hapa kuhakikisha ninakuletea matukio ambayo yanaendelea kutoka katika kanisa hili la hapa Antiokia lililopo katika wilaya hii ya Namtumbo. Mimi ni Samuel Thomas, tafadhali endelea kufuatilia ACTV kwa matukio mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya taifa letu la Tanzania. Mbele yako niko na askofu wa jimbo hili la Ruvuma Mashariki. Tunakwenda kuzungumza naye atuambie yale ambayo yamejiri, lakini pia nini ambacho angetamani kama wewe mtazamaji uweze kusikia kutoka kwake.
Conference imekuwa nzuri, kumekuwa na mwitikio licha ya kwamba sehemu tuliyopo jiografia ya jimbo letu ina jiografia pana sana. Katika mkoa wa Ruvuma hii ndio jimbo naweza nikasema lenye jiografia pana, inachukua wilaya kubwa mbili za mkoa wa Ruvuma, Namtumbo na Tunduru. Lakini bado watumishi wa Mungu kwa moyo wa kumpenda Mungu na kwa kuthamini uwepo wa conference hii wameitikia na wamefika kwenye conference hii. Haya matunda tunayoyaona, siri kubwa ni unyenyekevu wa hawa watumishi wa Mungu na maombi kwa ajili ya kuiombea hii conference. Lakini nina imani si tu sisi tulikuwa tunaomba, nchi nzima katika maombi ya siku 21, haya ni matokeo yake ambayo Mungu anayafanya. Na kimsingi katika conference hii tumemwona Bwana na watumishi wa Mungu. Kila ninayejaribu kumgusia ananionyesha kwamba hii conference ilikuwa ya kipekee sana. Na haitoshi tu katika hayo, tulikuwa na uchaguzi hapa. Uchaguzi umekwenda kwa amani sana na utulivu, tena ulio na hali ya ubora wa kiwango cha juu sana. Jambo hili linaonyesha dhahiri ya kwamba mkono wa Mungu na Roho wake Mungu yuko ndani ya TAG. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema Mungu wetu ainuliwe sana na atukuzwe. Sisi tunamheshimu Mungu kwa haya ambayo anayafanya sana katika jimbo hili la Ruvuma Mashariki. Nimekuwa na msemo mmoja nasema Ruvuma Mashariki, watu walivyokuwa wanaitazama, sasa hivi wanatakiwa waitazame katika jicho lile la upekee mno. Na upekee wake ni kwa namna gani? Hili ni jimbo la maziwa na asali. Siku moja niliwaambia watu kwamba hili ni jimbo la maziwa na asali. Unajua walitazameje? Ukisoma katika Biblia unapata siri ambayo Mungu anawaambia mnakwenda katika mji ule wa Kanaani umejaa maziwa na asali. Lakini nataka nikwambie ahadi zilizopo katika Biblia kwenye ule mji zipo katika jimbo hili. Na kama ningeweza kuzielezea fursa nyingi sana. Yale yanayozungumzwa juu ya wana wa Anaki wapo, Wanefyu wapo, lakini pia yale maziwa yapo. Hakuna sehemu ambayo unaweza ukapata chakula kwa urahisi kama jimbo hili la Ruvuma Mashariki. Kwa huku kuna kila kitu, lakini watu wengi huwa wanaogopa Wanefyu, wanaogopa Waanaki. Nataka niwaambieni hivi, acha kuogopa hayo, angalia mazuri yaliyoko mbele. Na ninaendelea kusisitiza ni jimbo la maziwa na asali. Amani imetulia, amani ipo kubwa sana katika jimbo letu, na wachungaji wa jimbo hili wanampenda Mungu mno na wameazimia kukaa na Mungu, wameazimia kufanya kazi na Mungu. Tumekuwa na ongezeko la makanisa. Hivi ninavyoongea kumekuwa na ongezeko la makanisa. Makanisa kutokea ile idadi ya mwanzo kabisa tuliyokuwa nayo, sasa hivi kumekuwa na ongezeko la makanisa 36 ndani ya kipindi cha muda wa miaka miwili. Sasa ukichukua na jumuisho la miaka mingine, jumla ya makanisa sasa tunakwenda ni 94, na wachungaji wanazidi kuongezeka. Kasi ya ufunguaji wa makanisa imekuwa kubwa. Mahali ambapo pana mwamba mgumu ndipo palipotoka maji. Nataka uwe na imani katika eneo hilo. Mahali ambapo watu wanafikiria ni jangwa, mahali hapo tutakula mana. Jimbo hili tuna uhakika mkubwa sana katika historia ya TAG kwamba litakuwa ni jimbo moja bora miongoni mwa majimbo bora, kwa vile ambavyo watumishi wa Mungu wameazimia.
Na conference ilivyokuwa na moto wa uamsho, tumeona Roho Mtakatifu jinsi anavyofanya kazi, bubujiko lake Mungu tumeliona mahali hapa, tumeogelea katika uwepo wake. Kwa hali hiyo inatuthibitishia mkono wa Mungu haujaondoka katikati yetu, bado Mungu anatupenda na sisi tumeazimia kuifanya kazi kwa bidii na kumpenda yeye kwa bidii. Naweza nikaongea hivyo kwa habari ya jimbo hili, lakini nitumie fursa hii kuwashukuru wachungaji wa jimbo la Ruvuma Mashariki kwa moyo wao wa upendo, kwa kuthibitisha kuwa Mungu ndiye aliyetuchagua. Wametumiwa na Mungu kwa kiwango kikubwa, na mimi pamoja na kamati yangu naweza nikasema hatuna kingine cha kuzungumza zaidi ya kusema asante kwa kuwa wao wametuamini na Mungu ametuamini zaidi. Tutakuwa tayari kuifanya kazi ya Mungu, mimi pamoja na kamati yangu. Na Mungu ametupa safu ya watu watendakazi. Kwa kweli kazi itafanyika. Hilo ndio jambo la pekee, na nikiwatia moyo wachungaji wote kwa umoja wetu, kama kauli yetu isemavyo, kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Washirika wa TAG, tunapofikia hatua kama hii ndio fursa sahihi sana. Natamani sana kuwaona wanaingia kwenye hatua mbalimbali za vyama mbalimbali ambavyo vinaweza vikawasaidia kufika kwenye hatua ya uongozi wowote ule. Sasa washirika wa TAG, niite wito na hasa wa Ruvuma Mashariki kwamba hebu ingieni kwenye hizo nafasi. Kuna watu ambao ni sahihi wapo wamenyamaza, basi ingia wewe, wewe ndiye tunayekuona sahihi uliyekuwa umenyamaza. Inuka sasa uangaze na wewe tukuone TAG mwenzangu. Lakini natamani utulivu na wa TAG wote, twendeni tukatekeleze haki yetu ya kikatiba ya nchi kupata viongozi sahihi. Muombe Mungu, lakini nenda na wewe ukatekeleze haki yako ya kupata kiongozi sahihi. Ninawahimiza, lakini wagombee nafasi hizo. Na wakati mwingine Mungu ameziacha kwa ajili yetu, ila labda nikwambie pia uwe makini, uangaliage chama chenye unafuu wakati unaenda kwenye eneo hilo.